Chakula chako ni hapana, toka hata sikujui. Nikuulize aje? Yaani mimi nakosa hata chakula, kuna hela unatumia.
Kunibeba.
Unataka kunibeba?
Ah, pole auntie. Auntie pole. Asante.
Those are like my parents, man. Ama nijaribu hawa. Hawa wanakaa. Wanakaa. Couple, couple, couple. Let's go. Hello? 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 Madam? Hello? Hello? Saseni? Aje nilikuwa nawagotea tu niwasalimie alafu ni kama mnanilenga. Eh?
Nini unataka?
Ah, ni salamu tu, unajua. Nataka kuibia. Sasa imeandikwa wapi nataka kuibia? Eh? Si umeona hata nimesalimia wale kina mama.
Uwasalimie.
Ah, ah.
Tuko poa, tuko na stori zetu.
Mimi nakuangaa.
Nataka.
Okay, madam.
Tuanze kuongea. Haraka haraka. Masaa si mingi bros.
Anajua kitu imenibamba na nyinyi ni vile mna argue. Na maybe you know hii dunia unaambianga usiwe assume stranger.
Haya,
Maybe okay. Mimi majina yangu naitwa Majina yangu naitwa J.
Hello.
Okay? Na I was only giving you an opportunity kidogo, kuna kitu tunauza huku ya mashamba na nini na nini na nini. So I was only trying to talk to you guys. Nione kama mnaweza kuwa interested. Nothing big. Unaona? Aya, so madam, usichukulie vibaya.
Nini mbaya?
Personally naitwa Director J na tunauza mashamba huku. Unaelewa? So ile tunataka tu tuambie.
Unajua ni waizi. Ukisikia mtu mashamba na miguu na gari nimeishi.
Sasa wizi unatokea wapi?
Nataka kutibia.
Mimi siwakaribii. Siwakaribii, ndo msiseme ati nawaibia anything.
Kuna watu wanahuiriria mtu wanakupora, Mpaka viatu.
Wewe unaanguka unajikuta sijui ulienda mala molo huko.
Mako ya ginya yetu shito.
Okay.
Sema haraka.
Okay, my thing is nimeambia naitwa J na tunauza shambas lakini si lazima hiyo. Tunafanya vitu mingi, unaona? So kuna kitu inaitangwa reality show ambayo huwa tunafanya. That's why unaona nimeshika hizi mic. Unaona? Hii reality show tunaongeanga tu zile maswali za street. Naelewa? Kama vile nimekutana na nyinyi hivi, mostly wanaongea na couples. So vile mmeniita mwizi ndo nikaamua acha niwaelezee, ndo next time at least mkiniona mahali kwa TV ama wapi, unasema oh, this guy tulikutananga naye mahali fulani. Naelewa? Sikuwa na ubaya, nilikuwa na explainia tu, msinichukulie vibaya.
Sasa unataka tufanye nini?
Unafanya nini?
Na si mnakuwa wakali lakini.
Sasa ni mtu aongee haraka, unaona ijua inatuchapa na tujakula.
Okay. Okay, so madam, have you ever heard of something to do with couple loyalty test?
Eh.
Unasikiaga?
Umeshasikia eh? According to you ulisikia aje? Wewe according to wewe umesema ulisikia iko aje?
Si venye tu inasemwa loyalty test. You ina involve kukua loyal to your spouse, si ndio?
Good.
Like some na try ku find out if you are loyal ama hauko loyal.
Good.
Si ndio?
So are you guys friends? Are you guys friends ama relatives? Kitu kama
Can't you see?
No, she's my niece.
Yeah, she's my aunt.
Oh.
Yes.
Me I thought ni marafiki. Juu mnapiga story mshene kweli.
She's my niece. She's very close to me.
My aunt, yeah.
Okay. So like umesema loyalty testing, it's all about being loyal to your partner.
Yeah.
Unaona? So like do you have someone?
Yes, I'm dating.
You're dating, eh? Ah, What about you?
She has a boyfriend. I'm married.
Umeolewa?
I'm a mother of three.
Mother,
Yeah. Mother of three.
Congrats.
Yeah. My first one is in form one.
I'm also a father of two. Maybe najikaza pia.
Inafaa tu.
Okay. But we bado mother, si ndio?
Ah ah.
Bado ni mdogo.
Na usimharibu, sitaki hiyo maswali unashinda.
Ah, si ndio maana nimesema father of two. Ndio pia aelewe, pia wewe uelewe, pia mimi ni mzazi.
Na understand.
So my question hapa auntie, nikikuuliza sisi huwa tunapatiana ka offer. Nimesikia mmesema mko njaa, mko na mnataka kuharakisha kwenda kukula ka lunch.
Bwanangu anatupeleka lunch.
Bwanako.
Eh.
Bwanako, so mko na bwana yako ama?
I'm married. No, we are going for lunch.
He's coming to
Anatuchukua, kuna mali atatuchukua.
Saa hizi.
Eh, tuende tukule lunch Kamaki.
Oh, ndio maana mnaniharakisha hivi.
Eh.
Umeshaisikia mahali kunaitwa Kamaki?
Kama kis, kama kis.
Ndio tunaenda kukula ka lunch.
Kanyama, kanyama.
Kanyawa.
Eh, kanyama.
Eni, kanyama.
We need to eat.
You guys are so free.
No, yeah, we need to yeah.
Well, lakini pia mnaniita mwizi, hiyo nimesikia vibaya.
Ah, shauri yako.
Unajua sasa
Ni shauri yangu.
Shauri yake actually.
yeah, by the way, we don't know you, you don't know us, so.
Eh, sure.
Eh, na unajua pia hii Nairobi ya siku hizi, wewe ni Mkikuyu?
Ah, niko na damu ya Kikuyu.
Ndũngĩrũgamio nĩ mũndũ mwarĩrie.
Huwezi simamisha na mtu hivi.
Eni, kwanza Nairobi.
Hapana, utaibiwa bana.
Eh.
Huko hatuko ushago, we are no
Hapana,
Eh.
longer there.
Inaitangwa Nairobi.
hatuwezi kia.
Eh, si ndio? So mimi hapa
Na masaa si mingi brother jua.
Eni, hii jua inachoma.
exactly. So nilikuwa nimewaambia tunafanyanga at least tunaongea na watu wanatuambia experience ya life. Anti, kama vile umetuambia nini, ebu kuja hapa hivi tu maybe uone my camera iko pale, usiogope na kamera ndio maana
Fanya nini? Kwa nini unanirecord, brother?
ninakwambia tunafanyanga hii show ya kuadvise.
Unaenda kutuuza.
Lakini si kwa devil worshiper.
Situuze.
Hapana, hapana.
Ah, huku mambo ni mingi.
Nitakupatia mpaka channel. Okay, hebu ingia YouTube nikuonyeshe channel yangu. Ndio unielewe mimi ni nani. Unajua nimejiexplain sana haki. Mpaka nimechoka.
Hebu anti muangalie tusikuwe tunapimwa hapa.
Eh?
Acha nikwambie brother, mimi naomba Mungu aliye juu.
Eh, siwezi.
Usinimess.
Tatandikwa na radi.
Eh, kweli eh?
Wewe.
Inaitwa aje?
Inaitwa True K TV.
True K.
True K TV.
True K TV. Acha iload, unajua bundles kidogo. Na nikuulize, hii ni mambo gani?
Imekuja.
Hii sasa hii unaona, si unaona tuko na 169,000. Hii ni moja subscribers.
Hebu nione hata labda nakudanganya anti na tujui.
Bora sijui.
Si unaona hii?
Lakini jambi wewe feel safe ukiwa na mimi.
Hiyo ni moja na kuna ingine hapa, ngoja nikusachie uone. Unaona? Si unaona hii ingine iko na 70,000.
Wewe na ako na views.
Sawa.
Eh?
Ana two views.
Tumishi.
Sawa.
She's been proven wrong.
Ah,
Wrong, yes.
Yeah.
Okay, now talk.
so mi si mbaya. Ile kitu tunafanya hapa yenu unajua huwa tunafanya bwana na bibi na hapa hakuna bwana na bibi. So like maybe we would like to test your husband whether is a true person to you.
Ni mama na mtoto. What do you mean?
It's true.
Yani
What do you mean by testing my husband?
like this eh. Wewe si uko na simu?
Yeah.
Unaona eh?
Yeah.
Na wewe si uko na simu? Like kila mtu hapa nataka tu sanitize. You understand? Simu yako tuone. Si umesema uko na boyfriend? Unaona? Kama boyfriend yako huyu ni huyo huyo mmoja ama uko na mwingine. Unanipata?
Ajabu wewe ni mwito ntothi.
Unaona?
Nini? Ati asanitize
Unaona eh?
Ah, ah,
tu.
Wow, ukiwahi sikia mtu anakuitisha simu,
lakini
Simu Nairobi.
run for your life.
sikia.
Nakupeaje si ehe.
Sikia, sikia. Si unajua mimi mnanipea kibarua inakuwa ngumu.
Hapana, hapana.
Okay, the thing is
Umetupata hapa.
Bata ulisema unaitwa?
the thing is mimi naitwa, si nimeambia, nimeona hata hiyo jina yangu yenye kwa YouTube ya True K,
Ulisema unaitwa nani?
Wewe jina ni
lakini
Ni sawa.
sema tu.
J.
J.
Eh.
Lakini je, nikuulize. Kwa nini unataka simu?
Sitaji simu. Ni nyinyi mna sanitize, si lazima nishike hiyo simu.
Wewe nikuulize, sasa nikuitisha simu yako utanipatia?
Sishiki.
Ati nikusanitizie?
Kwa nini unataka kuniibia?
Bas, have mine. No, have mine.
Ni sawa, unajua mimi si shika.
Ah, kaa nayo mpaka nimalizane na wewe ndo uniamini sasa.
Ni sawa. Eh, sawa, endelea.
Haya.
Umeniamini sasa?
Endelea.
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 Haya, so iko hivi, si unaona uko na boyfriend, si ndio?
Yeah, mimi niko na nampenda sana.
Wacha nikuulize, wacha nikuulize. Uko na mwingine kando na huyo?
Ah, hapana, ni yeye peke yake.
Ni yeye peke yake.
Only.
Yeye peke yake.
Only. Kuna mwingine hata nje ama wapi?
Good. Na wewe unapenda mzee wako?
Ah. Nimezaa na mtu watoto watatu simpendi.
Ah, kuna watu pia wana so nataka tu niwapee challenge.
Nampenda sana. Nampenda sana.
Na hii challenge ni free and fair. Sitaki niingililie. Hii challenge itakuwa hivi. If tukipitia simu yako tutapata ni bwanako peke yake. Ule ile namba unanionyesha peke yake, huyo ndo unapenda peke yake. Yaani hakuna love mwingine umeita love. Na hata kama ni ile love labda yeye ndio amekuita. Unajua wanaume wanapenda kuitaita wanawake love. Si lazima atuwe uje mjibu. Kama ni yeye peke yake umemuita love, I'm giving you 10,000 Kenya shillings. Saa hii.
10,000.
Tuonyeshe ati tuzione hivi na
Sawa.
Prove it.
macho.
Iko hapa kwa simu, wacha nikuoneshe balance. Sawa eh? Si nimekupea simu ushike nayo.
Ati 10,000.
Tusidanganye.
Si nimekupea simu kae nayo.
Kwani wewe ni mchawi?
Kaa na hii.
Unaona hii story ikivisha ona tũtigũthiĩ kũrĩa ranji nake.
Eh? Eni, tareke tuone haya. Proof.
10,000. Kweli?
Eh, I swear.
10,000.
Unatupia mimi ama unapea kila mtu 10 10?
10 10 ama
10 nyinyi wote wawili.
5 5.
5 5. Yeah.
Kesho ni isiri.
Safia deal.
Eh.
Eh.
Kesho ni isiri.
Kwanza kale ka dress nilikuwa nimekuambia uninunulie.
Sawa, kaa na hiyo simu yangu mpaka tumalize.
Eh, eh.
Sawa.
Sasa nataka is a deal. Kama mtaitikia ni sawa, kama hamtaitikia
So condition ni kukupatia simu tu.
Condition ni ukue mtrue kwa bwana yako.
Mimi niko mtrue 100% kwa bwana.
Kama kuna tutapata message, sikiza, kama tutapata message nyingine ya mtu mwingine umemuita love na unampenda, 10,000 sikupei. Nataka tu niwaambie.
Mimi ndo nitakupatia.
Haunipei? Yaani umekosa.
Imepotea hivyo.
Imepotea.
Juu mimi niko sure 100% niko loyal kwa bwana yangu. Utanipea hiyo pesa?
Na wewe uko 100% sure loyal.
Ah, 100%.
Tusikosane.
Si ndio simu yako uko nayo? Weka kwa handbag yako.
Na tusikosane?
Bas.
Sawa.
Hiyo simu iko chini ya 10 ukiangalia.
Deal, Deal.
Iko So nisipokupea Kataa na simu yangu.
Over. Deal, deal, deal. Harakisha. Harakisha, harakisha.
Sawa. Haya, so nipe simu yako.
Okay, sina simu hapa.
Na yako?
Sina simu.
Yako iko wapi? Oh, Okay.
Yangu iko na auntie. Nipe simu.
Aha.
Tumtrust.
Lakini ni simu zetu nataka kuchukua.
Sasa si nimewaambia jameni, nikakwambia aje? Simu yako si ndio una chat na boyfriend yako ama
Ah, unajua uzuri niko na simu yake hapa kwa bag. Haiwezi.
Lakini auntie.
Amesema ni 10,000.
Wewe hujuangi hao.
Na acha pia nikupee mic ukae nayo hapa.
Hata police station hayuko mbali.
Eh, acha nikuwekee mic hapa. Hapa hivi karibu tu. Hiyo pia nayo hiyo ni 20,000 ikiwa peke yake hivyo.
Peke yake?
Lakini Auntie.
Shikia. Shikia hapa nimweke poa. Acha niweke tu vizuri hivyo.
Jabi magoshe. Gũgũkutira hiyo ma. Ndio heshima.
Sawa, eh?
Naomba tuta
Lakini wewe hapana, mimi simuamini.
Brother, tulikwambia tuko na haraka, tunaenda lunch.
Kwa nini
So nichangamke.
Unajua ukituona ungefanya, ungetutumia hiyo pesa tukaange nayo.
Nayo.
Juu sisi tuko loyal.
Si ndio maana nimekwambia.
Mimi niko loyal kwa bwana yangu.
Si unaona uko na simu yako?
Boyfriend yake, they are just young, they are just people.
Lakini auntie, Kwa nini tunampea simu?
Hebu simama hapa hivi.
Mimi sioni tumpee simu. Unajua
Hapana, usijali. Kwani Jabi, ndikawata kwa urathi mwege.
Sasa tu lakini mbona tunampea simu?
Listen to me. Ah, we ngoja.
Haya, tufanye hivi.
Tuachane na yeye.
Ah, hii ni Wewe una prefer nianze na kuangalia ya nani?
Uzuri tuko na yake.
Simu.
Angalia zote, si umetuitisha.
Hapana.
Angalia zote pamoja.
Okay. Since hii yake ndio iko juu.
Hapana, auntie, uko sure
Hebu,
Acha angalie.
story.
Acha angalie.
Lakini auntie,
10,000, 10,000. Kesho tuko Eastleigh.
hiyo ni kidogo.
Kesho tuko Eastleigh. Kwani nikuulize, kwani kuna kitu na
Huyu jamaa, mbona tumpee simu?
Nakwambia aje?
Eh.
Jabi, unajua nimekuacha na miaka ngapi?
Ngapi?
Nikikwambia, unajua kitu naambiwangwa, respect your elders.
Yes.
Learn how to listen. Nyita mato. Wina mutwe mwega. You have to listen. Trust me. Kwani simu yako siwezi kubuy ingine ikipotea? Na unajua yake hata ni pesa mingi na nimeweka kwa bag yangu.
Hata kama
Good.
Na amesema anatupia 10,000. Kesho ni Eastleigh tunakwenda kubuy dress. Kai. Niki.
Yaani wewe unajua biashara, shikilia.
Inaona bila nginya ndangĩtũgũrĩra.
Eh.
Ndo ukuona ile Mama Jane alikuwa nayo church.
Eh, niliona.
Kale ka heels, mimi nataka kako ka 3 inch na kale ka dress ka peplum.
Si tutatafuta tu hiyo 10,000.
Nataka Wacha basi wacha tupate.
Achana na ya
Kwani simu yako Simu yako kwani haiko sawa?
Haya, ufanye hivi. Hebu tuwekee password hii yako.
Weka password. Kwani nikuulize kuna kitu?
Tuweke.
Wewe una cheat on Kennedy?
Iko sawa, Ah ah, no.
Kaka ndaka utuko.
Sasa si unaona hata hufai kuogopa, plus tuko na auntie hapa.
Eh, alafu no, She's not just my niece, she's more of my daughter.
Hata akishajua haina shida. Exactly.
Nakapenda sana. I pay her school fees, I pay everything. So nataka akuwe na maisha mzuri. Anani, she emulates me. I'm actually her role model. She wants to prosper, to grow, to grow. Apate pesa, apate watoto. Hivyo kitu kama hiyo. So mimi namuencouraging. Hata kama ni mtoto wa sister yangu, namuencouraging and I promise to stand by her every time.
Wow. So, we simu yako umesema uko na boy wako. Boy wako anaitwa nani?
Kinuthia.
Kinuthia. So Kinuthia is the only person that you love.
Yeah, that's my only love of my life.
Peke yake.
Yes, nampenda sana.
Bas, tunafanya hivi. Kitu simple sana. Tunaingia.
Na pia kwa nini unauliza maswali deep hivi?
Umemsave aje? Umemsave aje?
Love of my life.
Love of your life, eh? Wacha niingie tu WhatsApp. Na search tu love. Imagine hata si search vitu mingi. Nataka tu na search tu love. Kama kuna love mwingine, pesa yako hiyo 5,000 yenye nilikuwa nikupea hiyo naweka kwa mfuko. Si ndio?
Sawa, mi najua ako peke yake.
Sawa.
Mmoja tu.
Aha.
Mmoja tu.
And if pia wewe kuna love mwingine kando na mzee wako, pesa yangu naweka kwa mfuko, tunamalizana. Sitakuwa sawa?
Msami, niko sure hutapata kitu hapo.
Haya, acha leo ni search love hapa. Okay. Umesema umemsave aje?
Love of my life.
Love of your life. Okay.
Love of your life. Good. Mmechat sana. Kama
Na usisome vitu za wenyewe sana pia.
Sitaki kusoma vitu zao.
Pia kuna vitu candid, kuna candid talks.
Siwezi soma vitu zao.
Usinianike anike.
Ah, usishinde ukiangalia vitu mingi.
Kweli. Siwezi, hapa ni magroup mingi.
Utaona vitu chafu chafu, si ndio?
Eh, na mimi sitaki Kwanza amesema anaturecord.
Mimi kwanza yangu mimi sioni kama utasoma sasa. Kwanza yangu mimi sasa sioni kama utasoma.
Kwa nini?
Juu mi bwana na bwana yangu tunaongeanga vitu sidhani kuna mtu mwingine anaweza soma.
Ni vile umeangalia hivyo simu.
Kweli.
Kejambi kana ni kairui takarara. Chakula.
Kwani kuna nini hiyo na Ni kesi
Karara Sudan. Kama Sudan. Kama Sudan.
Uko na unachoma.
Umemaliza ama?
Ah ah. Nimeona nimesikia amesema kitu fani.
Lakini keusi.
Mna chat mahaba mingi mingi na Kinuthia, mimi sitaki kusoma vitu zenu.
Eh, huyo ni wangu. Si nimekwambia ni wangu kwani?
Can I read just one nini yenye nimeona imefurahisha tu yani something si mbaya.
Ya nani? Ah, soma.
Sema ati hello my guy, I think no ulikuwa umemtext I really appreciate God for giving me such a man. Thank you for the surprise. I appreciate. Ah, acha niachane nazo, hizo ni zenu. Hizo sifai kuingia sana. Haya.
Nakwambia usisome vitu mingi sana juu.
Haya, kuna love ingine imetokea.
Ingine.
Ah, na okay, amemsave uncle, ameandika "Hello love, today I feel like spending the whole day at home. I hope you will create a special time mimi na wewe tukue pamoja." Haya, ngoja kidogo, ngoja niingie hapa ndani kidogo nione poa.
Huyo ni nani?
Msave uncle. Sawa.
Ebu, uncle number 07.
0710. Sijui. Haya, sikiza.
Uko sure?
Haya. Akamwandikia akamwambia today, huyu akamwambia okay, thank you, I'll try, but saizi my studies zimenishika sana, I must be in school kila wakati. Huyu akamwambia don't worry my baby girl, you know very well whatever we are doing, it's making me feel better. But, na by the way, you are so beautiful, I really like your, I think your pussy.
Ni uncle mgani?
Aliandika kitu kama hiyo. Okay.
Ni uncle mgani huyo ana
Huyu aka
Sijui.
Hapana.
Ngoja, ngoja.
Jabi.
Sikiza hii. Sikiza hii, kuna hii message akamwambia, ilikuwa imetoka kwa, I think ni the other number, huyo mtu mwingine, huyo uncle alitext akamwambia I hope today
Nataka kujua huyo uncle. Na namba ya kwanza Safaricom ni? Ako na Safaricom na Airtel.
Ngoja, iko hapa, angalia tu namba yenyewe iko hapa. But you know, unajua hii namba?
Chambi.
Ni nani huyo?
Unajua?
Hebu hata mimi nione, labda unamdanganyililia na hakuna kitu kama hiyo.
Huyu ni baba ya Keith ama ni nani?
Hapana. Huyo
Aya, wacha tusome messages. Si ndio hii? Mimi sinasoma tu.
Lakini
Ah, iko wazi.
Unajua Unajua nitajionea.
Unamjua kwani? Baba ya Keith ni nani?
Unajua nitajionea baba ya Keith ni bwana yangu.
Ati ngoja nisome vizuri.
Baba Keith ni bwana yangu.
Ngoja nisome vizuri, hata mimi sikuwa nimeelewa. Akamwambia okay.
Akijambia acha nikuambie, usinipe blood pressure.
Si aki
Okay.
Unajua kuna vitu mimi siwezi understand kwa hii life.
Kuna message moja hapa. Kuna message.
Una understand?
Pole nimekata simu yako.
Una understand?
Ah.
Kuna vitu siwezi fathom. Na acha nikwambie Njambi, hiyo miaka yote nimekaa na wewe, kuna vitu siwezi taka unifanyie.
Ni ukweli auntie.
Nikuulize kwa nini?
Respect.
Huyu si baba ya Keith.
Sikiza, kuna hii message amemtext akamwambia I like it ukinipea hivyo kila wakati unatakanga tu we use condom and I really don't enjoy it. That is from the other party. Yeye akamwambia I told you kufanya hivyo ni mbaya kwa sababu in case mimba ikitokea. Akamwambia I can still marry you. Si unajua you are so beautiful and I really enjoy kila time uko nayo. Kila time nikiwa na wewe. Aya, wewe ukamtext, huyu akamtext akamwambia but you are my uncle.
Hebu nifungulia hiyo profile pic.
But you are my uncle.
Nyosha DP yake.
Ndio hii.
Nionyeshe DP yake. Nionyeshe DP. Hata Hata kama mimi ni mwendawazimu, kweli ya Mungu, tuongee tu ukweli.
Auntie, Kwanza.
Tuongee ukweli, hapana. Hatuongee kwanza.
Hata labda anadanganya.
Nimeona DP, nimeona DP, nimeona DP, nimeona DP.
Aki auntie.
Ah, angalia, angalia, hapana, sitaki.
Kusomea kila kitu.
Hebu. Acha nini nani? Oh, chicha kizi. Hizi babaki.
Ah,
Unanibeba aje wewe?
Mimi sijui.
Unanibeba aje? Unataka nini? Nimekufanyia hiyo miaka yote. Nimekuangalia, nimesema na hii ni mambo gani? Hapana. Umekuwa ukilala na yako. Unajua nitapigia mama yako saa hii. Umekuwa ukilala na mama yako.
Auntie, mimi sijui story.
Kuja, kuja.
Auntie.
Okay.
Unajua nitapigia kila mtu nyumbani.
Madam.
Nitawaambia na kutoka leo nikuambie. Hebu nipatie funguo zangu.
Auntie, mimi sijui Auntie, mimi sijui hiyo story.
Nipatie funguo nisiwahi kuona kwa Sasa nikuulizaje?
Madam, unajua tungesoma zote kila kitu.
Mimi nakuachanga tu vizuri nikienda job. Unaenda kulala na baba yake. Bwana yangu.
Auntie, hapana.
Mtu ako 40 years, wewe uko 19. Unaenda kulala Ni, oh, so macho yangu ni mbaya.
Auntie, si mimi. Mimi ni uongo. Huyo hata jamaa ametoka wapi?
Macho yangu ni mbaya, so usifikiri.
Hapana.
Sioni vizuri.
Ah, si wewe umeona?
Sioni na macho yangu sioni.
Leta nisome kila kitu.
Ni ukweli ya Mungu, wewe ni mtoto mrembo. Nilikuambia nitakusupport na huyo Kinuthia wako. Kwa nini unanifanyia mambo kama
Auntie, mimi siwezi, mimi nakurespect sana. Mimi nakurespect. You are my auntie na umenitake care of me very well.
Unanirespect na unaenda kupanulia bwanangu miguu.
Ah, lakini auntie, mimi sijawahi fanya kitu kayo.
Kwa nini kwa nini unanifanyia Kwa nini unanifanyia hivyo?
Ila respect mimi nakupeanga. Auntie, ile respect Auntie, ile respect mimi nakupeanga.
Kuja tuongee. Unanifanyia
Eh, auntie, lakini mimi nakupea respect na nakuheshimu, lakini siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Kwa nini unanifanyia? Unajua mimi nikitoa machozi yangu hiyo ni laana kwako.
Lakini auntie, mimi siwezi fanya kitu kaa hiyo kusema.
Unajua
Unajua auntie, pole, auntie, pole.
Tafadhali, usimpige basi. Usimpige.
Acha hizi matako naona unajipanua.
Tafadhali.
Kitu kaa hiyo, pole.
Ah, tafadhali usimpige, please, usimpige. Sawa.
Shika simu yako.
Auntie, lakini si mimi.
Futa namba yangu nikiona.
Ah, auntie,
Futa namba yangu nikiona. Futa. Futa namba yangu nikiona. Na kutoka wa leo vitu zako ukuje uchukue kwangu. Sawa.
Sasa nitaishi wapi, auntie?
Sawa, utafanya tuachane na baba ya Keith juu yako. Tumeachana na tumeachana naye kwa maisha yangu yote, nisiwahi kuona hivi.
Auntie,
Nimeteseka juu yako. Nimeteseka juu yako. Kuja uchukue.
Umeteseka.
Futa namba yangu nikiona.
Ah, auntie, pole.
Fungua chabi tena kushokera. Zalia namba. Futa nikiona na ninaambia mama yako, naambia kila mtu. Utakuwa unaniaibisha kwa hii dunia. Mimi nimesimama naye. Tulikuwa tunaenda lunch na baba yake sasa, kumbe mnaenda mnakulana baadaye.
Ah, auntie, hapana.
Mnaenda mnakulana. Mimi
Ni uongo.
Kulana, si umwambie ukweli.
Wewe ni nini na umetoka wapi sasa?
Si umwambie ukweli.
Hizi ni nini unasema?
Ongea, ongea, bembeleza auntie yako.
Auntie.
Mwambie ukweli, mwambie ukweli. Wewe ni nani? Huyo ni nani?
Aki auntie,
Hebu futa namba nikiona mbwa. Leta.
Madam uko shule.
Futa, imagine mtoto wa sister yangu.
Ni uongo, hakuna.
Imagine.
Aki auntie, hakuna kitu kaa hiyo kusema tu kweli.
Acha nikwambie kweli ya Mungu.
Mimi nakuheshimu.
Acha nikuulize aje. Huyu ni mtoto kama mtoto wangu. Analala na bwana yangu. Mtoto namlipia school fees.
Hapana auntie, ni uongo.
Mbona ulale na bwana?
Wewe ni nini? Nyamaza, umetoka wapi kwanza unakuja kudanganya?
Namba hiyo. Msichana.
Si ni ukweli.
Una-
Anasema anadanganyana. Si atoe hiyo simu.
Unasema unaitwa Jay.
Achana na simu yangu.
Huyu msichana anambaia mpaka pad. Alafu anaenda anapea bwana yangu aje vitu.
Ni uongo, wewe mbona unakuja kudanganyiliana hapa?
Unaona bwana yangu
Mimi sijadanganya kitu yoyote.
Wewe umetoka wapi hata?
Mimi sijadanganya kitu yoyote.
Kwani Nikuuliza ni nini sijamfanyia huku?
Si ndio ulizwe hapa, unaulizwa.
Unajua nikitoa machozi yangu hiyo ni laana.
Ni kweli auntie. Umenilea, umenisomesha, umenifanyisha kila kitu. Na mimi nakupenda na nakuheshimu.
Ukweli ya Mungu mimi sitaki Jabi.
Lakini
Before the living God, ule wanyu sitaki kukuwahi kuona kwa maisha yangu.
Aki auntie ma.
Kuja upa kila kitu yako. Nitaambia kina Auntie Njoki, Auntie Mary wote nitawaambia.
Ah, usiwaambie juu hakuna kitu kaa huyu anatudanganya.
Mimi sitadanganya.
Nani anadanganya kati yangu?
Leta hii simu. Leta. Hebu fungua, fungua.
Uongo gani? Weka kidole. Siko na nini? Kuna fingerprint.
Kwa nini unanibeba hivyo?
Lakini auntie,
Nikuulize, hii ni nani? Huyu uncle amesema. Hii ni DP ya Baba yake.
Si labda ni mtu mwingine anafanana na hiyo DP. Aki auntie, juu mimi siwezi kukufanyia kitu kama hiyo. Wewe umenisomesha, umenitake tangu mamangu aniache.
So in short, sijui namba, in short, sijui namba ya bwana yangu. Si ndio unataka kunibeba? Si ndio unataka kunibeba?
Ah, pole auntie.
Madam.
Auntie pole. Asante.
Ah, ah, unajua hata nibeba mjinga nikionanga hapana.
Auntie.
Tafadhali tu.
Unajua hata
Kai, auntie, pole.
Tafadhali. Mwache tu, simpige.
Pole auntie, mimi sikuwa nataka kufanya kitu kaa hiyo.
There's no need of that.
Kitu kaa hiyo.
Wewe, Wacha tumalizane.
There's no need of that.
Toka wewe, hata hatukujui, sijui umeingilia kwa vipi kwa maisha yetu.
Ungeacha tu.
Ah.
Madam, ongea na yeye. Unajua?
Hatujui umeingilia vipi kwa maisha yetu, pia tunaweza kukubika vibaya sana. Toka!
Auntie.
Toka tuongee, huyu ni mtoto wangu. Kuja hapa.
Hapana, auntie, mimi siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Simama. Ni date, kuja hapa. Jambi.
Auntie, kusema ukweli, acha mimi nikwambie ukweli.
Na si uende wewe, ni nini?
Ni sawa, mimi niko kando.
Kuja.
Mimi nakuheshimu na kurespect.
Umekosa nini?
Na siwezi fanya kitu kaa hiyo.
Unakuliwa na baba yake.
Ah ah.
Tuongee ukweli, si ni masiste.
Ni ukweli mimi hata siwezi itikia kitu kaa hiyo.
Hebu fungua tuone M-Pesa. Maybe hata anamtumianga do.
Hakuna pesa mimi natumia. Hata acha nikufungulie uone.
Maybe anamtumia.
Tuangalie.
M-Pesa. Acha nikwambie. Unajua acha nikwambie, mimi niko disappointed na yeye number one. Number two, acha nipate tu M-Pesa. Unajua baba yake amedevelop attitude juu sijui ni nini mbaya. Kumbe ni umekuwa ukimpanulia miguu.
Ah, auntie, si mimi.
Unaambia vitu?
Si mimi.
Mtoto unajua ni huo ni baba yako.
Siwezi itikia Hadi kitu kaa hiyo auntie, mimi siwezi itikia.
Unajua huo ni baba yako wewe?
Si unajua mimi nakuheshimu.
Majina yenye inakuja M-Pesa yake ni gani? Tusearch hiyo ndio mbio mbio.
Tafuta tu hiyo 0710. Otherwise nitachizi walai nikipata. Jambi, kwa nini? Why do you choose to her to
Jambi ndo jina yake M-Pesa pia. Ndio jina yake M-Pesa.
Jambi ni namba, ni jina yake. Hebu kai.
Haki auntie. Siwezi kukufanyia kitu kaa hiyo.
Baba yake anaitwa Charles. Charles Mwangi Mwaura.
Unaniona
Tafuta Charles Mwangi Mwaura.
Charles Mwangi Mwaura. Eh, juu Jambi haikuja hapa.
Charles Mwangi Mwaura.
Charles.
Kai, nikuulize aje wewe?
Auntie, siwezi kukufanyia.
Nikwambie kitu, kama wewe ni mwerevu, kama uko na kichwa mzuri usikuje kwangu. Wala nitakupoison ama nikudunge kisu.
Kai,
Huwezi kuliwa na bwana yangu mimi. Unajua nimetoka na naye wapi? Do you know it has taken me years kufika mbechi penye nimefika? Eh? Yaani mimi nachekanga na wewe kila siku, tunatembea na wewe, kumbe unanikula nyuma nyuma.
Ah, auntie, mimi siwezi
I thought you were my daughter.
Charles Mwaura.
Charles Mwangi Mwaura.
Charles Mwaura, hapa kuna dear, you've received 5000 from okay.
Naona.
Kwanza imeanza sijui dear nini na nini.
Unaona.
Haya, kuna hii ingine hapa.
Unaona? Mimi nakubuyia mpaka airtime.
Haya.
Nakubuyia pad.
Hii ni ngapi? Wewe mwenyewe unaona. Nimesearch tu jina yake.
20.
20K. Haya.
Kai.
Hii ni 15K.
Hapana, toka, hata sikujui.
Madam.
Nikuulize aje? Yaani mimi nakosa hata chakula, kumbe wewe unatumia pesa, si ndio? Ningoe, ningoe, ningoe.
Auntie, mimi nakuheshimu.
Nirudishie 2000 yenye nilikupea last weekend ushuke nywele.
Sawa, Ah ah.
Ningoe.
Msimwe. Please. Madam.
Hebu hata wewe tukujui, tumeenda.
Shika. Shika simu.
Ah, niendeni, niacheni.
Sasa wewe umefanya nini?
Nisaidie na mic yangu basi. Uko na mic yangu?
Niacheni, shika nikurushie. Naweza rusha pia.
Lakini ungeongea na yeye, ni mtoto mdogo.
So hata hii nipatie hiyo pesa.
Ungeongea na
Au nipatie hiyo pesa.
sasa una
Endeni huko.
Auntie, hakuna kitu kaa hiyo.
Enda muoe.
Sasa umefanya nini?
Shika simu yako.
Ah.
Enda ongea na yeye. Lakini mbona unacheat wewe?
Wewe nyamazia na hakuna kitu najua.
Si umecheat bwana, unakuwa na anti yako kwa nini?
Auntie yake hakuna kitu kaa hiyo.
Madam. Madam. Ungeongea na yeye tu usikie.
Auntie.
Kuja umbembeleze.
Ah, wewe niache kwanza.
Si ukuje nikusaidie.
Si ndio umeleta hii maneno yote. Nini shida baya?
Si nataka kukusaidia mimi.
Mimi ninyamazie hata enda.
Si mimi nataka kukusaidia.
Auntie. Sasa ishia ni nini unataka enda?
Si mimi nataka kukusaidia mrembo. Sasa tena unanifukuza pia mimi.
Wewe nini unanisaidia na umesaidia nini hapa?
Si wewe umecheat kwa nini?
Auntie.